ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا أستاذنا ومعلمنا ومصطفانا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى taqallaba uryanan wa in kana kasia. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii muhimu ya kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba bado tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Mwezi wa Rajab ni miongoni mwa ile miezi minne mitukufu ambayo tumehusiwa tusizidhulumu ndani yake nafsi zetu kwa kutenda vitendo viovu na vichafu au matukufu mtukufu wa Rajab. Lakini mwezi wa Rajab ni mwezi ambao pia una matukio mengi sana. Miongoni mwa matukio ni safari ya Isra wal Mi'raj. Safari hii wanawazuoni wana kauli nyingi, takriban sita. Wako wengine wanasema ilithubuti ule mwaka wa mwanzo mtume kupewa utume, ikatokea safari ya Isra wal Mi'raj. Lakini wengine wanasema la, ilikuwa ndani ya Ramadhani, wengine miaka miwili baada ya hijra, lakini waliokuwa wengi wanasema ilikuwa ni mwaka wa 10 tangu kupewa utume. Na ukisema Isra wal Mi'raj, bila shaka kama ilivyokuwa maarufu ni safari mbili hizi tofauti. Isra rihlatu ardhiyya min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Ukisema Isra, kwanza ni safari ya usiku, ni kutoka Maka mpaka Palestina. Na kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asimchukue mtume Maka tu mpaka mbinguni, lakini kwanza mpaka ampeleke Palestine? Pia iko na sababu yake ya umuhimu vile vile, na tunapaswa kujua sababu hizi. Ama ukisema Mi'raj ni safari ya mbinguni kutoka hapo Masjidul Aqsa au kutoka nchi ya Palestina ila ma fawqa sidrati muntaha, mpaka kufika pahala pa mkunazi au kufika sehemu zaidi ya mbingu ya saba. Hizi ni safari mbili, na safari ya Isra imethubutu ndani ya Qur'an, lakini Mi'raj ni imethubutu katika ahadithi nabawi asharifa. Isra imekuja ndani ya sura ya 17 na ni aya moja tu, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa, aya moja tu. Kwa hiyo safari ya Isra imethubutu ndani ya Qur'an. Kwa hiyo wanawachuoni wanasema yule mtu ambaye atapinga safari ya Isra amekufuru, kwa sababu Isra imethibitishwa ndani ya Qur'an, lakini safari ya Mi'raj imethibitishwa ndani ya ahadith, lakini hadithi zinaitwa ahadith mutawatir. Hadithi mutawatir ni hadithi sahihi mno, ni hadithi ambazo zimepokelewa na wengi ambao katika thika, katika uchamungu, katika uaminifu wanapigiwa mfano, na ni kiasi ambacho hawawezi kukubaliana katika jambo la uongo. Kwa hiyo Isra wal Mi'raj ni safari mbili tofauti zilizotokea mwaka huu wa 10, na hizi safari kuja kwake, sababu ya mwanzo ni kuliwaza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kipindi hiki cha mwaka wa 10 alifiliwa na mke wake, alifiliwa na Anisa wa Jalisa wa Sharikatul Haya, alifiliwa na mwenza wake, alifiliwa na zaujatun mar'iya, mke ambaye anastahiki kupewa sifa zote za mke, Sayyidatu Khadijatul Kubra. Huyu mwanamke ni mwanamke wa mfano, alishibana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliishi miaka 25 ndani ya ndoa yao pamoja. Alimpita Mtume umri ndani ya miaka 15 na alizaa naye watoto 6. Lakini yeye Sayyida Khadija aliolewa mara mbili kabla yake na amezaa watoto wawili tofauti, mke na mume, kamzaa Hala, kamzaa na Hind. Lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimzaa Qasim, alimzaa Abdullah, alimzaa Sayyida Fatima Zahra radhiyallahu ta'ala anha, alimzaa Zainabu, Ruqayya, Umm Kulthum. Alizaa naye watoto 6. Japo mtume wetu yeye ana watoto 7, lakini mtoto wake wa 7 alipatikana Madina na alipatikana kwa milku yamini ya Mtume kwa Sayyida Maria Al-Qibti. Alizaa naye mtoto anaitwa Ibrahim ambaye amefanana naye sana, na huyu aliishi siku 70 kisha akaondoka. Huyu mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mke wa mpaka Mtume ashahi kusema ma abdalani Allahu khairan minha, Mwenyezi Mungu hakuwahi kunipa mwanamke yoyote mfano wake. Kwa nini? Amanat bi yauma kafara bi nnas, aliniamini ile siku watu wote mimi wamenikufuru. Huyu alikuwa ni msaada mkubwa kwa Mtume, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anahitaji kampani ya kufanya kazi ya da'wa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hawezi kumpelekea mpinzani, anampa mwandani wake. Na we ili usifanikiwe upate mpinzani mtu wako wa karibu, yaani mke wako akiwa hakusapoti katika mambo fulani, we utafeli tu. Waarabu wanasema inna waraa kulla rajulun adhim imraa, kila nyuma ya mwanamke au kila nyuma ya mwanaume ambaye amefanya mambo makubwa katika hii dunia, amekuwa na kitu, hakufika hapo, kuna sapota ya mwanamke. Na wewe ukimpata mke mwema, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia iyyakum bi khadara'i diman au takhayyaru linutaifakum inna irqa dasas. Ili dini yako isimame vizuri, brother wangu, mzee wangu, kwanza usiokote okote wanawake. Lazima umtafute mutadayina au mtafute mwanamke mzuri. Ukimpata mwanamke mwema mwenye dini, dini yako itaendelea kuwa hai. Wallahi, hata uwe sheikh, ukimpata Asia tadondoka, utafeli kabisa, wala halina kuuliza. Vijana wangapi bwana, kam minan nasi malayin, walikuwa waaminifu sana kabla hawajaoa, Lakini walipoingia ndani ya ndoa na watu wabaya, hivi sasa wezi, hivi sasa hawasaidii wazazi wao, hivi sasa sala zimewashinda. Kuna kijana bora miongoni mwetu sisi kama Abdallah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Abdallah bin Umar huyu ni sahaba na ni mtoto wa Sayyidina Umar, na amesilimu kabla ya Amiri al-Mu'minin Umar. Lakini mbali ya hivyo, baada ya Abu Huraira katika taaluma ya hadithi za Mtume namba 2, yeye kamshinda mpaka mama Aisha hadithi. Ana hadithi nyingi kuliko Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq, ana hadithi nyingi kuliko Sayyidina Ali, kwa sababu Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Ali, Sayyidina Uthman, wale khulafa ar-rashidina wanne wote hawakufika 1000 katika upokezi wa hadithi, chini ya kiwango cha 1000. Lakini huyu anakwenda 3000 na kasoro. Na Mtume siku moja akasema kwa ajili yake, Abdullah ni'ma ar-rajul fa in kana yusalli min al-layl. Abdallah ni mja bora, huyu mtoto ana kitu hasa, angesimama usiku huyu ana mambo makubwa sana Abdallah. Aliposema hivyo Mtume, wanasema mataraka qiyamu layl hatta faraqa dunya, akawa hajaacha kusimama usiku mpaka kaondoka duniani. Au alikuwa akisimama sehemu ndogo, alikuwa akipumzika tu kwa ajili ya kulala. Sasa huyu pamoja na sifa zote alipata mke mbaya, akawa anaharibu dini yake. Baba yake Umar hakuvumilia, akamwambia, wewe umeoa mke mbaya, taliqha, nakwambia mwache sasa hivi, na kama hutaki kumwacha atakupeleka motoni, umeingia sehemu mbaya. Abdallah anavyomjua Umar, harisun min amrillah, anapupa katika amri ya Mwenyezi Mungu, haweki fikra mbele, ana haraka. Akasema baba hakufikiria mara mbili, hii ni jazba hii, wacha nikamshtaki kwa Mtume, najua kivuli chake kitatawaliwa na amri ya Mtume Muhammad. Akaenda kwa Mtume, bia ya Rasulullah, emo mtizame baba anaambia nimwache mke wangu, na si wenyewe tunapendana, na hana neno, hana neno, hana neno, anamchelewesha mpaka sala ya alfajiri huyu. Kwani Mtume alisemaje? Kama amekuambia umwache, unataka nini sasa? Mwache, talikaha. Akamwacha, akamwacha. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mwanaume ana mabawa mawili, bawa la mwanzo ni yeye, bawa la pili ni mke wake nyumbani. Sisi hatuwezi kuwa chochote bila ya mke. Hakuna maisha ya mtu peke yake, na yangekuwepo basi Adamu asingepelekewa mke. Lakini mke ni nani? Basi Mwenyezi Mungu akamchagulia mtume wake Sayyida Khadija, huyu ndo mke wake, amsaidie, ampe kampani. Sasa mtume anasema amanat bi yauma kafara bi nnas, sikudondoka, aliniamini ile siku watu wote wamenikufuru mimi. Alikufuriwa mtume akabezwa. Ukisoma vitabu vya khulasa vinasema wa awwal man amana bihi minan nisa'i Khadija. Ufikiri angempata mpinzani wake angefika wapi? Watizame kina Sayyidina Nuhu, kina Sayyidina Lut, wake zao walikuwa wapinzani, walipata watu wangapi? Nabii Nuhu alikuwa na watu wangapi? 82 tu, lakini mtume kapata umma mzima. Huu ni msaada mkubwa, na ndio maana hata siku tunapata ule ushindi wa mwisho, finali ya mwisho, kuukomboa msikiti wa Maka kuwa chini yetu sisi Waislamu, watu walimuuliza Mtume, ya Rasulullah, fa aina tanzil, wewe utashukia wapi? Labda akasema wa aina anzil, hata sina pa kushukia. Akhadhu dari, linyang'anywa nyumba zangu mimi. Akhadhu kulla ma amlik, kila ninachomiliki niliporwa. Sasa nitafikia wapi? Insibuni khaymata amama kabru Khadija, lakini mimi hema langu kaniwekeeni makaburini, lakini pale kwenye kichwa cha Khadija alipozikwa, mimi nitaka leo kukaa makaburini leo. Yani Mtume anatuonesha kimaanawia, sikufikia ushindi huu mpaka tunapiga takbira Allahu akbar, Allahu akbar, ni sapota ya huyu mama Wallahi hata kama amelala siwezi kumsahau. Mwaka 10 kafa. Fikiri jambo. Na watu walihoji, ala tatazawaj, vipi mpango wa kuoa tena? Ushakuwa star wewe, ushakuwa mwalimu wewe, unakubalika kila kona. Wako masahaba wakubwa hapa, tunaweza tukakupa binti ya mmoja yeyote au binti wa kifalme tukupe. Akauliza, man mithlu Khadija, nataka kuoa lakini nani kama yeye? Sawa, nani kama yeye? Kanat amanat bi yawma kafara bi an-nas, kanat rabbat albayt wa umma aliyal. Akawa anataja sifa, kwanza mlezi wa nyumba, kwanza mama wa watoto, ama watoto wangu walipata mama, dini yake. Kisha Mtume akauliza, akaongeza, wa atatni malaha yauma haramani nnas. Alikuwa na mfuko, alikuwa na makampuni, kachana hela zake kanipa. Siku watu wote mimi wameninyima nifanye mambo ya Uislamu, yeye akawa anatoa pesa zake na nyingi zimetumika. Ndio maana katika wakeze Mtume huyu katoa chake peke yake, ana nyumba special pamoja na Mtume peponi. Siku anakufa anamuuliza Jibril Mtume, limadha araka hazina, naona una masikitiko. Ambia naam, namhuzunikia mpenzi wangu Khadija kisha kufa. Asema la tahzan ala Khadija, inna Khadijata fil janna fi baitin la sakhaba fihi wala nasab baitun min qasab. Allah yupo katika jumba la lulu, unasikitika nini juu yake? Mwaka huu wa 10 toka apate utume, mwezi huu wa Rajab ambayo ilikuwa ni majuzi juzi, alikufa. Alivyokufa, ana ami yake anaitwa mzee Abu Talib, hajaslimu, lakini kwa kweli tumeona kampani zake nyingi, amechangia mtume kusimama, naye akaondoka katika dunia. Sasa mtume akachanganikiwa, na uliitwa amal huzni, mwaka wa masikitiko makubwa. Sasa nitafanya nini? Akaenda sehemu inaitwa Taif kwenda kufanya dawa zake, lakini alipofika Taif akapata upinzani, akapigwa sana, ilikuwa aondoke kwa kipigo kile. Akabakia kuwa mnyonge mtume, mpaka alisema neno zito, Allahumma ashku ilaika bidhaafi quwwati, nashtakia udhaifu wa nguvu zangu ya Rabbi, angalia yanayonikuta. Mwenyezi Mungu aliwatuma malaika wa milima, wakaambia Muhammad, wewe sema unataka nini wewe? Ukisema hii milima tuikutanishe, wasagwe sagwe vichwa vyao hawa, basi kisibakie kitu, sasa hivi tutafanya jambo hili. Lakini mtume kwa huruma zake alikataa, anasema kama wao hawajanitambua migongoni mwao watakuja wengine. Au asema Allahumma hidi alqaum fa innahum la ya'lamun. Hapo sasa kwa huzuni ile ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamua kumwalika Mtume Muhammad kumpeleka safari ya Isra aione dunia, kisha kumpeleka safari ya Mi'raj. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan. Hapo ndo ilianza kusimulia ametakasika Mola ambaye subhana ni masdari ya sabbaha. Mwenyezi Mungu ameanza kujitakasa ili kueleza umuhimu wa safari hii. Subhana alladhi, ametakasika Mola ambaye asra bi'abdihi laylan, amempeleka mja wake safari ya usiku, min almasjid alharam wa Maka ila almasjid alaqsa, mpaka safari ya mbali. Mayahudi zamani walikuwa wanakataa mtukufu ni Nabii Musa na hakuna anayemsogelea Nabii Musa kwa chochote kile, na walikuwa wanasema huyu Muhammad hana ilaka yoyote ile na Nabii Musa. Mwenyezi Mungu ndo maana akampeleka mpaka Baitul Muqaddas, na akampeleka akakutana na Musa, na akampeleka mbinguni pia, wakafanya ihtiyaj, mazungumzo na Nabii Musa. Mwenyezi Mungu alikuwa akiwaonesha Mayahudi kwamba huyu ana mnasaba mkubwa na Musa yuko chini yake, na Musa akasalishwa na Mtume Muhammad kuwaonesha tu basi Mayahudi. Ndo chanzo cha kumpeleka mpaka safari ya msikiti wa mbali Aqsa, alladhi barakna haulahu, msikiti ambao umebarikiwa pembezoni mwake, Kubarikiwa kwake wanasema ni mji kwanza una rutuba, lakini bi akthar al-anbiya, mitume wengi sana buithu, wametumilizwa pale, wadufinu, na wamezikwa pale na kuzaliwa pale, ndo maana ina baraka ile ardhi. Linuriyahu min ayatina, ili tumuoneshe tu baadhi ya miujiza yetu, tumuoneshe Muhammad, hatukumtupa, tuko pamoja naye. Alikwenda mtume akipanda mnyama anaitwa Buraq, na huyu Buraq ni mnyama ambaye ni usafiri wa mitume wenzie, mitume wote. Nabii Ibrahim kampanda Buraq na mitume wengine wote. Mitume si kama mimi na wewe, kuna mambo maasum kwa mitume special yao. Miongoni mwayo, kwani huku duniani kila mtu anapanda gari la rais, kuna gari la rais, kuna gari ya waziri, basi gari ya mitume ni mnyama. Na mnyama huyu ana sifa za ajabu. Kwanza anaenda kuliko umeme. Maana kusema buraqun kalimatun mushtaqun mushtaqatun ala albarq, anaenda kama umeme, na ukijua ana mbio. Lahu janahan fi fakhidhaihi, ana mabawa mawili mapajani mwake, yahfazu bihima rijlaihi, imekaa kwenye miguu yake kwa ajili ya kumtilia pawa na nguvu, yani akienda kama anapaa. Yadhau hafirahu inda muntaha tarfish, pale jicho lake litakapoona, kama anaona Ulaya ile, basi mguu unatua pale pale. Na desturi yake huyo mnyama hakuwahi kuinama wala hivi, sababu akiingia bonde, mguu ulioingia kwenye bonde unakuwa mrefu, iko automatically. Ni mnyama muhimu sana huyu. Alipanda mnyama huyu, ni mrefu, sio mdogo, anampita punda, lakini hamzidi nyumbu, kwa sababu nyumbu yuko juu zaidi. Akaenda katika safari hii. Walipofika Palestina, njiani humu kuna vituo vingi, lakini walipofika pale Palestina, Jibril kuna jiwe akalichukua akaingiza kidole chake akamfunga pale Buraq. Ile ni parking ya mitume wote. Hii misikiti ndo ofisi za mitume. Kama unavyoona ofisi za kiserikali, unaenda pengine mkoa wa Singida, lakini unaambiwa hii ni ofisi ya rais, na akifika pale ni ofisi yake Ikulu. Basi Ikulu pale kuna parking. Msikiti wa Maka una parking maalum kwa ajili ya Mtume Muhammad. Msikiti wa Maka na Madina una parking maalum kwa ajili ya Mtume, na msikiti wa Palestini tena wanasema wale ambao wamekwenda, ukienda leo katika nchi hiyo ya Palestina utakuta kwenye lile jiwe wameingiza bangili pale. Ukiuliza hii nini, unaambiwa hii ndio ilikuwa parking ya Buraq, na hili shimo, basi hili shimo ndo kidole cha Jibril, angalia ukubwa wake ulikuwaje, basi ndo alikuwa akisimama pale Buraqun Nabish. Wakashuka na Jibril wakaingia msikitini, lakini wakasali kila mtu rakaa mbili. Baada ya kusali tu rakaa mbili, wana watu wanaongezeka kama hivi walivyokuja watu kwenye Ijumaa, baadhi wanasali wamesimama, wengine wamesujudu, wengine wanarukuu, lakini kwa taaluma ya Mtume kujua vitu chapchap, akatambua hawa bila shaka ni ndugu zangu mitume. Kisha Jibril akaadhini adhana. Adhana hii alivyoiadhini, hakuna malaika alibakia mbinguni, wote wakashuka wakajaa msikitini. Kisha adhana hii ikawafufua mitume wote waliokuwepo pale Palestina na waliokufa nchi zote duniani, wote wakaingia msikitini. Kisha ikakimiwa sala kama hivi Ijumaa, wayantadhiruna man yuammihim, wakisubiri Sheikh Juma ndo atasalisha au Muhia au Sheikh Suleimani. Kila mmoja sema alokuwa shekhe sana ndo atapishwa, ngoja tusubiri. Fa akhadha Jibril biyadihi, Jibril akampita Saina Adam, akampita Saina Nuhu, akapita mitume na sifa zote, akamtafuta yuko wapi Mtume Muhammad, akamshika ambia, taqaddam ya Muhammad, pita utuswalishe kwa kiraa chako kizuri. Mtume akapita akasalisha malaika. Hii si jambo dogo ili Waislamu. Akasalisha kwa kujiamini. Nyuma kuna safu ya malaika, nyuma yake yuko bodyguard wake. Nani bodyguard wake? Jibril, dhi quwwatin inda dhil arshi. Nani yule anasalisha? Nani yule anasalisha? Falamma nsarafu, alipomaliza Mtume, salamu alaikum wa rahmatullah, Jibril akasimama, ambia atadri ya Muhammad man salla khalfak, unajua umewasalisha kina nani? Ambia ah, bala sijui, hebu niambie. Ambia kullu nabiyyin ba'athahu Allahu bashiran wa nadhira, kila mtume alotumwa na Mwenyezi Mungu umemsalisha leo hapa, na kila mtume tutampa nafasi japo dakika 5 kuintroduce na mambo yake. Basi kila mtume akaja kutoa sifa zake, kila mtume anamwagika, kila mtume na yake. Mwisho akapewa fursa hii Mtume Muhammad. Mtume alipoanza kutoa naye ya kwake yakaonekana ya kwake ni makubwa, ile status yake ni kubwa. Na hapo kabla ya safari hii alikuwa hana muhuri wa utume. Safari hii ili akaonekane naye anavyo vile vyeo, zile leseni za utume, Jibril alimpiga muhuri wa utume mapema kabisa. Kisha baada ya hapo wakasogea sehemu ya mbele inaitwa Kubaatu Miraj. Na leo ukienda katika mji wa Palestina Waislamu, ukifika pale kuna atharu qadamu nabii sallallahu alayhi wasallam. Kubaatu Miraj ni distance kidogo, wakasogea Mtume sasa anataka kupanda, anataka kuruka kuendelea na Jibril kwenda mbinguni, ile sehemu ya Kubaa. Lakini ndani ya ule msikiti kuna Sakhratu Sharifa. Ibn Bazari amelielezea jiwe la Sakhratu Sharifa. Sakhratu Sharifa ni jiwe ambalo lilivyomwona Mtume anatoka msikitini anaelekea katika Kubaa, imeshushwa ngazi ya Miraji ambayo Mtume maisha yake hakuwahi kuona kitu kizuri kinafurahisha macho kama hicho. Alafu pale pale akaona na mahurul ain, akawauliza nyinyi kina nani nyie? Na wakampa majibu ambayo nafsi yake Mtume ilitulizana. Wanawake wazuri na ngazi nzuri. Sasa anataka kwenda jiwe hajar lisilohisi chochote lilishindwa kuvumilia, likaona hapana, huyu anaenda majuu, huyu anaenda sehemu bora, ndo nimwachie. Jiwe likanyanyuka mpaka usawa wa msikiti. Mitume wanalitizama, malaika wanaliangalia, jiwe ndo linaondoka, linafunga safari. Farakazahu Jibril yadahu faqala innaka lam tuda. Jibril akalipiga na unyayo wake akaliambia, uwe na adabu kidogo, uwe na heshima, we hujaalikwa. Aloalikwa ni huyu, wewe subiri. Sakhratu Sharifa likarudi kinyonge, na tokea siku hiyo halikutua ardhini. Ukienda Baitul Muqaddas unaliona Sakhratu Sharifa. Allah, halikutua. Baadhi ya wanazuoni wanasema halikuganda moja kwa moja, limesimamia ncha ndogo sana. Na wengine wanasema, huyo ni Ibn Bazari anasema, na wengine wanasema limeshuka mpaka upeo wa msalla, lakini halikutua chini. Chanzo cha hili jiwe ilikuwa ni kwenda huko. Na kwa nini Mayahudi wanagombania siri? Ukifika pale kuna unyayo wa Mtume, ukifika pale kuna Kubatu Miraji, ukifika pale kuna Sakhratu Sharifa. Wanasema wanachuoni, mtu yoyote akifika area zile, hata awe mwanga, atakachoomba Allah anampa. Ndio maana Mtume asema la yashudu rihal illa bithalatha, mizigo haifungwi kama ni safari kukusudia, isipokuwa misikiti mitatu hii. Nenda ukafanikiwe mambo yako. Ndio maana kila siku sisi tunapigana juu ya Palestina, ugomvi wote chanzo ni msikiti, na tutaukomboa. Lakini kuukomboa kwetu pia ni katika alama kubwa kubwa za kiyama vile vile. Msikiti huu ukipata fursa usidhulumu nafsi yako, nenda kama unavyokwenda Maka. Mimi ni miongoni mwa watu niliotiania na muomba Allah kabla sijafa nifike angalau kalibusu Sakhratu Sharifa, kwa sababu kuna Hajarul Aswad. Kuna baadhi ya vitu duniani tunavyo lakini vimetokea peponi. Miongoni mwa vitu vilivyotokea peponi ni Hajarul Abyad, jiwe jeupe. Tumefanya madhambi mpaka limekuwa jeusi, ili liko Maka, ili halikutokea wa mbinguni tena peponi, lilitokea huko. Ukienda Maka utaliona. Lakini pia kuna Sakhratu Sharifa. Hizi zote ni sehemu za baraka hizi. Mtume akaondoka sallallahu alaihi wasallam, wakafika mpaka mbingu ya kwanza inaitwa Babul Hafdha.
Na imeongezewa ulinzi sana mbingu hii. Mlinzi wake anaitwa Malaika Ismail. Huyu hajawahi kushuka duniani hata mara moja. Ana ulinzi mkali na ana majeshi mengi, kuliani 70,000, kuliani 70,000, na kila malaika mmoja ana kundi la 70,000. Huyu alishuka mara mbili tu duniani. Siku Mtume sallallahu alaihi wasallam anasalisha watu pale, alishuka. Na siku Mtume alipokufa pia naye alishuka kuja kufanya maziko. Jibril kila siku anaenda Isra, anaenda mbinguni, lakini mara hii alipofika pale fastaadhan kana yaduku babu samaa, akawa anagonga. Sasa kwa nini unagonga na wewe ni mwenyeji? Hii ni heshima, hii ni adabu ya Kiislamu. Hata wewe baba ukirudi nyumbani kwako sio fungua, lazima ugonge mlango kwa nidhamu. Waislamu ni nidhamu. Nani wewe? Asema Jibril. Uko na nani? Na Muhammad. Kaitwa? Ambia kabisa. Ndio maana kumepambwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia. Alipoingia hapo akamwona mzee wake Adam, akamkaribisha, akamwombea dua. Hapo akaonyeshwa roho za watu wabaya na watu wema. Akaenda mbingu ya pili akamkuta Sayyidina Isa na Sayyidina Yahya ibn Zakaria. Anasema Nabii Isa alimkuta na maumbile mazuri masha Allah, wakamwombea dua kisha akamkaribisha. Akaenda mbingu ya tatu akamkuta mtoto wa mzee Yaqub, na huyu ni Sayyidina Yusuf mwenyewe anasema faqad utiya shatra aljamal, alimkuta amepewa nusu ya uzuri wa dunia nzima. Kisha akaenda mbingu ya nne akamkuta kaka yake Nabii Allah Idrisa amepewa heshima kubwa, walaqad rafa'nahu makanan aliyya. Mwenyezi Mungu anasema tulimpa cheo, tulimpandisha juu. Na huyu Idrisa vile alivyoenda mbinguni kama vile tu alivyoenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaingia mbingu ya tano. Alipoingia mbingu ya tano akamkuta Sayyidina Harun amezungukwa na watu, ana ndevu nyingi, anasimulia simulizi tamu na watu wanampenda kweli kweli. Akamkaribisha Mtume akamwombea dua. Kisha akaenda mbingu ya sita. Alipofika mbingu ya sita akakutana na yule ambaye Mayahudi wanasema hana ilaka naye, Nabii Allah Musa. Alipomuona Musa akamsalimia, naye akamrudishia salamu, kisha akamwombea dua. Falamma jawazahu, alipompita Nabii Musa, Nabii Musa akawa analia machozi mengi. Akaulizwa, unalia nini? Asema, nalia juu ya huyu jamaa, namhusudu, mashallah, yani ni mtu amekuja baada yangu mimi, lakini atakwenda peponi. Angekuwa yeye peke yake sijali, anaenda na umati wake, tena umati wake utaingia kwa wingi peponi kuliko umati wangu. Nabii Musa na hakika alija kuomba kuja kuwa mfuasi tu. Mungu akamwambia, tosheka na nilokupa, nishakupa utume, alafu leo unataka leo ukawe mfuasi wa kawaida, baada ya kuona fadhila za umma huu, umma huu. Akamwacha Nabii Musa akaenda mbingu ya saba. Alipofika mbingu ya saba akamkuta babu yake Nabii Allah Ibrahim. Nabii Ibrahim amekaa kwenye kiti, uso wake umeelekea Baitul Maamur. Kuna msikiti mkubwa, si Baitul Maamur ya upanga, ya mbinguni hii. Msikiti ule kila siku Mtume aliuona unaingia malaika 70,000 hawatoki mpaka kiyama. Kisha mgongo wake umeelekea peponi. Mtume alipofika pahala hapo akamsalimia Jibril, akamsalimia Ibrahimu, akamkaribisha. Kisha Mtume akasogea mbele. Kusogea mbele, Mtume akaona sehemu ya Sidratil Muntaha. Alipofika Sidratil Muntaha alisikia harufu nzuri yenye kunukia na harufu nzuri yenye kuvutia. Kisha akasikia sauti nzuri, akamuuliza Jibril, ma hadhihi raiha, hii harufu ni kitu gani? Akaambia hii ni harufu ya pepo, na bila shaka twende ukaingie uone pepo. Akamwona malaika Radwani, mlinzi wa peponi, akaona pepo ya Firdausi, akaoneshwa sehemu ya umati wake, akaisikia pepo inalia. Mtume asema, ya Rabbi, umeniahidi waja wema watakuja kuishi huku, dhahabu zangu, lulu zangu, neema zangu zimejaa, niko full house ya Rabbi. Wako wapi waja wema? Mwenyezi Mungu akaiambia, stand, tulia, tulizana we pepo, ataingia hapa likulli mu'minin wa mu'minatin wa muslimin wa muslimatin la yushriku billahi shay'a. Kila muumini mume mke, Muislamu mke, wote wataingia.
Ambao hawajamshirikisha Mwenyezi Mungu, tunamwomba Mungu atupeleke peponi inshallah. Kisha akasikia harufu mbaya Mtume, ile harufu aliyoisikia na sauti mbaya, alivyouliza ni harufu gani, akaambiwa ni moto, na moto wenyewe unatangaza ubabe. E Mwenyezi Mungu, minyororo yangu, usaha wangu, vyakula vigumu, mashaka yameongezeka katika moto. Mimi wako wapi majabarina waliosema wanakuasi, walete na kiu kuwakamata. Mwenyezi Mungu akauambia moto, itmain, tulia we moto. Ataingia likulli mushrikin wa mushrika wa kafirin wa kafira la yu'minu billah, kila kafiri mume mke atazama, mshirikina mume mke, hapo ndio sehemu yao. Na akamkuta khazainu nar, Malaika Abdul Malik ambaye amekunja uso, hakuwahi kucheka hata kidogo. Kisha Mtume akaona mambo mengi, akaona viumbe wadogo matumbo yao makubwa, wanakula moto unatokea sehemu za haja kubwa, kwa sababu ya kula mali za mayatima, kwa sababu ya kula riba. Akawakuta wanawake wanateseka kwa sababu anapata mimba ya nje, kisha anaichanganya katika familia. Mwisho kabisa Jibril alayhi salatu wassalam akaambia Mtume, mimi mahala pangu ni hapa katika mkunazi, siwezi kwenda. Mtume akamwambia, atatruku sahibun sahibahu fi hadha almakan, unawezaje kuniacha sehemu kama hii? Mimi sijawahi kuja, unaniambia niende. Jibril akamwambia Mtume, taqaddam ya Muhammad, in taqaddamta irtaqaita wa in taqaddamtu ihtaraktu. Wa qala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Ma'ashara sada, usikum wa nafsi bitaqwallahi wattabi'u sunnata nabiyillah. Nichukue fursa hii ya pili kukuhusieni nami kuhusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume alivuka katika mti wa mkunazi mpaka akafika pahala kwenda kukutana na Mola wake. Falaqi habibun wa mahabubun fama tamma thalithun. Alipofika pale Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alianza kumwamkia Mtume akimwambia, assalamu alayka ayuha nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh, amani zake Allah ziwe juu yako ewe mtume wa Allah. Ilikuwa mtume aseme wa alayya salam wa ailati, kweli amani hizi ziwe juu yangu na familia. Lakini mtume hakuwa mchoyo, jibu lake akasema wa alaina salam, na sisi wote ziwe salamu hizi, ay maashira al-anbiyai wal mursalin, na sisi wafuasi katusahau hajatusahau. Akasema wa ala ibadillahi salihin, na waja wa Mungu wote waliokuwa takwa, hizi amani za Mwenyezi Mungu ziwamiminikie. Kwa maneno haya mazuri na akhlaqi hii, Allah akamwambia salma shita tuta ya Muhammad, unataka nini nikupe chap chap? Akasema ya Rabbi, kila ninachotaka kukiomba tayari ushawapa mitume. Ittakhadhta Ibrahim khaliluka wa Musa kalimuka wa Isa ruhuka. Nabii Daudi umempa ufalme mkubwa, Nabii Suleimani umempa utajiri mkubwa, Nabii Isa umemfanya roho wako, umempa miujiza. Mimi nitaomba nini ya Rabbi? Mwenyezi Mungu akamwambia, mimi nimekupa wewe mengi sana Muhammad. Hakika mimi sitajwi, sharti tutajwe kwa pamoja Muhammad. Alam sijakujua kifua chako, wa wadhana anka wizraka, kisha baada ya hapo nikaondosha mzigo wako, Inna atainaka alkauthar, sijakupa kisima peponi na sijakupa heshima ulimwengu mzima kukunyanyua, nikasema wa innaka la ala khuluqin adhim. Kisha Mtume alipewa zawadi ya sala, akarudi akapewa mpaka zikawa sala tano. Mwisho mwezi 27 Mtume karudishwa pale Maka. Safari ilikuwa ndefu, lakini ilitumia muda mchache kabisa. Akawa anafikiria vipi atawafikishia watu wakamwamini, hasa wale watu ambao ni wagumu kuamini ghaibu. Famarra aduwullahi Abu Jahal, tahamakia akapita adui wa Mungu Abu Jahali ambaye yeye ndo mpinzani mkubwa. Akamwona Mtume ameinama hivi akiwa mutawasir al-ahzan, akiwa na fikra, anafikiria mengi. Akamwambia, hal indaka min jadidi ya Muhammad, kuna jambo jipya lolote Muhammad? Mtume akamwambia, ewa, ninalo jambo jipya. Akamwambia, hebu lieleze, maana wewe ni kawaida yako kila siku unafikiria stori za kutudanganya tu, leo na kigano gani cha kale? Tueleze Muhammad. Akamwambia, laqad usritu, mimi bwana nimepelekwa na Mola wangu. Ambia, ila aina, umepelekwa wapi? Asema, min almasjid alharam ila alaqsa, nimetoka hapa mpaka msikiti wa mbali wa Palestina. Abu Jahali akamwambia, we Muhammad, we mtoto wewe, mwogope wewe Mungu wako we. Yaani sehemu tukienda mwezi tunapiga matumbo ya ngamia mwezi, kisha kurudi mwezi, miezi miwili, we umeenda usiku mmoja, thumma dhaharani, kisha umepambaukiwa hapa hapa. Akaambia naam, ndio hivyo. Ambia nikiwaita watu utawaeleza kama ulivyoniambia hivi? Ambia waite. Wakaitwa watu wakakusanyika pale, ambia eleza. Mtume alivyoeleza, kwa hakika walimzomea Mtume watu wengi, wengine wakambeza, mpaka wale waumini ambao imani yao si madhubuti pale pale walirtadi. Kila mmoja asema, shika shahada zako mbili, kuanzia leo mimi si Muislamu. Nikajua utasema vitu vya maana, huu ni uongo umepitiliza. Yani walikuwa wanajua Mtume kasema kwa bahati mbaya, mpaka watu wasema mkumbusheni, kwa sababu maisha yake hajawahi kusafiri popote huyu, hajawahi kutoka nje ya Maka huyu, ataumbuka huyu, akiulizwa mahesabu yake itakuwaje, mkumbusheni. Mtume anasema kama vinanoga ndio hivyo, havinogi, lakini mimi nimepelekwa, lazima niseme. Wakaona hili ni tatizo kubwa, wakasema mwiteni rafiki yake anaitwa Abu Bakar as-Siddiq. Kila analoulizwa anamwamini, ili nalo hebu tumuone amwamini. Akafuatwa nyumbani kwake Abu Bakar, ambie hal sami'ta madha qala sahibak, jamaa yako alichosema leo umekisikia? Akauliza wa madha qala, ish qala, amesema nini? Liannahu usriya, anasema amepelekwa ila aina, wapi? Kutoka Maka mpaka Palestina, kisha akapambauka. Abu Bakar anamwamini Mtume sana, akasema wallahi anshudukum billah fa in kana qala faqad sadaka, kama amesema hamjamzushia, amesema ukweli, Muhammad hasemi uongo. Akasema we mzee, hata hili unaamini? Ambia mimi namwamini, hata angeniambia angeenda zaidi ya hapo, mimi namwamini. Twende ukamsikilize mwenyewe. Wakaja mpaka pale, eti Mtume, kumetokea nini? Ambia Abubakar, mimi nimepelekwa Isra mpaka mbinguni, jamaa hawataki kuniamini. Abubakar asema sadaqta ya Rasulullah, umeenda. Basi Abu Jahli akasema njia ya mwongo fupi, hebu tueleze sifa za msikiti zikoje? Akaanza kusifia msikiti, nguzo, feni, kila kitu. Sasa Abubakar yeye ni tajiri, mamake ana kampuni ya Ummu Ruman, akimtuma kwenda kuuza nguo, kwa hiyo ashaenda sana Palestina. Sasa anaujua msikiti, kila mtume anachosema. Abubakar anatia saini, ambia sadaqta ya Rasul, hivi ndio kuna sehemu iko hivi, ndio hivyo hivyo ya Rasulullah. Lakini mwisho akamaliza sifa zile zote, Abu Jahli hakumwamini, akasema sifa za msikiti ni za kweli, walakinna alwasif kadhab, anayesifia ni mwongo. Kwani kasema uongo? Ambia kwa sababu ni mchawi, akashindwa kumwamini Mtume Muhammad. Hii ndio safari ya Isra wal Miraj kwa ufupi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu nasi asitujalie kama Abu Jahali kupinga hii safari, na ili tusiipinge kimatendo, yale yote Mtume aliyoyaona njiani, kula riba tuache, kupondwa watu vichwa vyao kwa kuacha kuswala tuache, dhulma, kuzungumza mambo yakawa hatari tuyaache.
Tukiyaona yale ambayo Mtume ametuhusia katika safari hii yenye ibra ndani yake, sisi nasi tutakuwa tumemwamini mia kwa mia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma.